Kwa majina naitwa James Simon, mimi ni mwanasheria lakini pia ni Assistant Program Officer wa Tanzania Network of Legal Aid and
Lakini vile vile kuna mabanda kule ya kina mama wajasiriamali.
Providers.
Nazungumzia sasa wao
Huu mtandao wa watoa huduma za msaada wa sheria
wana vifaa pale vya kulinia asali, lakini pia wana vifaa kuchujia asali, vile vile wanauza mafuta ya alizeti, lakini pia wana asali ile ya masega.
upo kote nchini Tanzania na tunatoa huduma nchi nzima, na kazi yetu kubwa ni kutoa msaada wa sheria kwa watu ambao hawana uwezo bure. Hivyo basi, kupitia shirika la TANLAP leo tumekuja kwenye uzinduzi huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo ilianza toka walivyofungua mabanda mpaka hivi leo.
Pia kwenye banda hilo hilo kubwa kuna kina mama pale wajasiriamali wenyewe wanashughulikia uchakataji au utengenezaji wa batiki pamoja na uuzaji
Kazi kubwa tunayoifanya ni ile kupokea wanajamii ambao hawana uwezo, lakini kuwasaidia kuandika nyaraka, kuwashauri na kutoa elimu, kugawa vipeperushi kama mnavyoona kwenye banda yetu vipo vyote hivi kwa ajili ya kuwapa wananchi wasiokuwa na uelewa juu ya mambo ya sheria ili waweze kufahamu na iwasaidie katika kutatua matatizo yao.
asali ya nyuki wadogo pamoja na wakubwa. Lakini pia wana mikoba ya asili, vile vile ni watengenezaji wazuri wa keki, ubuyu pamoja na pishi. Lakini pia wana dawa nyingi tu za asili zile, hususani zile za vidonda vya tumbo. Fika pale kwenye banda la wajasiriamali juu kule, utakutana na kina mama wale wanauza.
Kupitia shirika la TANLAP toka tumeanza hapa, watu wanakuja wanajitokeza kwa wingi, wanawake kwa wanaume, na kuna mambo yale yote ambayo yatakuwa yanashindikana, basi tunafanya referral kwenda
Don't forget hifadhi ile kubwa kabisa Tanzania. Naizungumzia hifadhi ya taifa ya Nyerere.
kwa wanasheria ambao walioko ofisini kwetu kuwasaidia kuandika nyaraka ili waweze kusaidiwa kwa matatizo yao yote waweze.
Hifadhi hii inahudumu kwenye mikoa minne, inamaanisha Ruvuma, Lindi, Morogoro pamoja na Pwani.
Lakini sio hivyo tu, kuna wengine wanapiga simu kupitia kipeperushi hichi kinachoonekana hapa.
Lakini hifadhi hii kwa hapa Ruvuma ipo kule Namtumbo, kwenye kitongoji kile cha Ikuyu, Seka Maganga.
Kuna namba za simu, wanapiga simu, wanauliza maswali huko huko wakiwa majumbani, sio lazima wafike hapa. Kuna watu wako mbali huko Ndongosi, huko Mbinga, huko Nyasa, licha ya kwamba hii kampeni inaendelea hadi huko, lakini wengine wanakuja kwenye maofisi, na wale waliopo mbali basi watatumia namba hizi ili kufikisha ujumbe wao, maswali wanayoyataka na hatimaye kutatua matatizo yote yanayowasumbua.
Lakini vile vile mkoa huu huu wa Ruvuma ipo kule wilayani Tunduru, kwenye kitongoji kile cha Kalulu. Hifadhi hii ya taifa ni kubwa kuliko hifadhi nyingine yoyote nchini Tanzania.
Kwa hivyo tunawakaribisha sana kufika kwenye banda letu la TANLAP wapate msaada wa sheria na hatimaye matatizo yao yote yawe yametatuliwa kwa urahisi.
Ina jumla kilomita za mraba 30,893. Moja ya vivutio vikubwa kabisa kwenye hifadhi hii,
Asante sana.
Kwa waliokuja ni mashauri gani au eneo gani linaongoza?
wanyama kama mbwa mwitu, simba, punda milia, pia kambare wale wakubwa,
Eneo linaloongoza ni ardhi. Eneo linaloongoza ni ardhi, na kwa kiasi kikubwa inaonekana kuvamiwa kwa ardhi kwa watu kutoka kwa eneo moja kuvuka mpaka kwenda kwa mtu mwingine pasipo uhalali.
lakini pia ina ndege wa aina mbalimbali kama tumbusi, zungumzia mwewe, bata maji. Hifadhi hii imeenda mbali zaidi na mito mikubwa sana, zungumzia Rufiji, Ruaha pamoja na Kilombero, kadhalika na ule mto Ruebu, vyote vinapatikana kwenye hifadhi hii kubwa kabisa
Hayo ndiyo yanaongoza, lakini inayofuatia kidogo ni ndoa na madai yanafuatia. Lakini kwenye ardhi kikubwa watu wengi wanavyolalamika, haya mgawanyo uliopitia wa vijiji, kijiji hiki na kwenda kwenye kijiji hichi, mgogoro kati ya kijiji na kijiji.
ya Nyerere.
Kwa hiyo wananchi pia wanapata shida kutokana na nini?
Lakini banda hilo la maliasili pia
Na ule mgogoro unaopitia wanakijiji.
wanashughulikia zoo ambayo ipo pale mtaa wa Mkuzo, maliasili pale Mkuzo.
Kwa mfano tumepata mgogoro hapa Masuguru na Masigila. Wananchi waliokuwepo Masuguru wanakuwa wakilalamika kwamba walihamishiwa sijui kwenda Masigila, na wengine Mtyangimbole pamoja na kijiji cha
Na wanyama wengi kabisa kwenye zoo ile. Ukitaka kwenda kuwaona kutokea hapa
Hanga. Hao wote wanalalamikiana kwamba kijiji hichi wananchi wamevamia kwenda kijiji kingine.
kuna gharama kidogo.
Hivyo imesababisha hao wananchi wanaokuja kwenye banda la msaada wa sheria kuhangaika, na ambapo na sisi pia inatuletea hata ugumu katika kutatua, kwani wao wenyewe wamesababishiwa na serikali.
Kwa watu wakubwa utatoa shilingi 10,900. Gari itakuchukua hapa na kukupeleka zoo, na baadaye itakurudisha. Lakini ruti hizi zitakuwa mbili za 4 na saa 6.
Kwa mfano hao waliopo Mtyangimbole wanasema serikali ya kupitia magereza walipewa eneo na wao wananchi walipewa eneo na wana vielelezo na vitu kama hivyo.
Lakini kwa watoto wadogo wenyewe wanatoa shilingi 8,540 ili waweze kwenda kuwaona wanyama kule zoo.
Kwa hiyo sisi kama jukumu letu TANLAP kutoa msaada wa sheria na tumewasaidia, wameenda, tunasubiri majibu nini kitaendelea, lakini shughuli kubwa inayoongoza kwenye mgogoro ni ardhi.
Zoo ya Uwira ambayo iko pale mtaa wa Mkuzo maliasili pale. Haitoshi, kwa watoto wenye umri mdogo wa miaka chini ya miaka 5
Wito wako sasa kwa Wanaruvuma na Watanzania kwa ujumla.
Wito wangu kwa Wanaruvuma na Watanzania kwa ujumla ni kwamba
kuwaona wanyama hao bure kabisa. Lakini bado banda hilo hilo la maliasili lina vivutio ambavyo viko hapa hapo kwenye uwanja wa Majimaji.
wasiache kufuatilia haki yao. Hilo la kwanza. La pili, waje kwenye mabanda ya msaada wa sheria.
Nazungumzia makuzo ya wanyama wale wakubwa, iko pale nzima.
Hapa kuna Majimaji Serebuka, saizi kuna Legal Aid ya Mama Samia, kampeni, wafike wapate elimu.
Nenda pale, fika, utamwona kakaangu Januari, yuko pale atakuhudumia na atakupa mambo mengi kabisa yahusuyo hifadhi zetu hizi pamoja na mapori yenyewe
Elimu inayotolewa hapa ni bure. Lakini kuna vipeperushi kama hawana muda wa kufika huku, wawatume hata watoto. Kama hivi kuna wanafunzi wanatembea, wachukue hivi vipeperushi viende kuwasaidia kusoma. Kama hawana muda, wako mbali, wanaumwa, wana nini, wapige simu kwenye mashirika kama haya, Ya TANLAP, kuna hizi namba za simu ambao wameungana kina WIDAF na nani, wapate huo msaada wa sheria huko huko wakiwa nyumbani, sio lazima wafike huko, lakini yanapokuwa magumu wafike kwenye maeneo husika, kwenye mabanda kama hivi.
ambayo yanajiinua na TANAPA.
Kwa kumalizia,
Ndio.
kampeni hii pamoja na Majimaji Selebuka kwa kiasi gani imewakutanisha nyinyi na walengwa wa huduma zenu?
Vizuri sana. Kampeni hii ya Majimaji Selebuka na ya Mama Samia Suluhu imetukutanisha na wadaawa pamoja na watu wenye mahitaji ya msaada wa sheria kwa urahisi, kwa sababu kwa sasa tumekaa kwa pamoja hapa, imekuwa kama one stop center. Kuna watu wa mahakama, kuna watu wa haki za binadamu, kuna sisi wanasheria wa serikali, watu wa ardhi, Tanganyika Law Society chapter ya Ruvuma wako hapa, na watu wa Wizara ya Katiba na Sheria wako hapa. Kwa hiyo watu wamekuja kupata huduma zote kwa pamoja kwa urahisi. Kwa hiyo mtu mwenye shida ya vyeti vya RITA alikuwa anataka kuandikiwa dokumenti, anashindwa, hana viapo, hana nini, kugongewa muhuri, watu wako hapa. Kwa hiyo imekuwa one stop center. Kwa hiyo hii ingekuwa kama ni wito wangu watu hawa waendelee kufanyiwa kitu hichi kila mwaka ili iwaletee urahisi wa kupata huduma za msaada wa sheria.
Asante.
Nashukuru sana.
Kuna lolote ambalo mngetamani kulisema tujalizungumza?
Nadhani mengi tumeshayakava. Wakaribie sana TANLAP, ni shirika ambalo linatoa msaada wa sheria bure, wanaandikiwa nyaraka bure, makao makuu yako Dar es Salaam, lakini hata huku Songea tupo. Lakini pia wajisajili kwenye shirika la TANLAP. Huu ni mtandao kwa wasaidizi wote wa kisheria, waingie huko waweze kupata huduma kwa urahisi, na hata wananchi mmoja mmoja wafike kwenye ofisi zetu. Karibu sana.